Siku nyingine suka ziachie tu. Wabibi wetu wale, mimi bibi yangu alikuwa anavaa kitambaa kweli, lakini kuna siku nakuta yuko kwenye ubora wake. Hebu jaribuni kuweka vitu viwe vinatofautiana. Siku nyingine achia kichwa ili kizoee mazingira yote. Umesuka mabutu kama mwana bondia. Twende kilioni bila msiba. Na wewe unataka unasema kwenye ufalme wa Mungu. Wa nini sasa huo? Si bora unyoe kipara tu. Ieleweke basi wewe ni shauri ni. Afadhali utakuwa kwenye ubora wako.
Amen.
Sema amina moja. Ufalme wa Mungu hauji kwa kuchekacheka, unakuja kwa nguvu. Uliposhuka mahali watu wote walishika vichwa. Si tu watu tunakaa pembeni ya moto, unaambiwa hadithi, unaambiwa. Siku hizi wabibi hawana hadithi. Halafu nyie mtaniua na pressure. Je, watoto wa siku hizi hatuna maneno mazuri hata kwa watoto. Kesho atakuwa kama mpiga ngumi, kwa sababu ndivyo unavyomtamkia kila siku. Si useme amina. Usipopenda cha kwako, nani atakayekipenda? Furahia, huyu ndio mume wangu, hata kama na mwanya mkubwa kama meno yametoka. Ndio huyo uliyepewa sasa. Sema amina. Si unaenda kumuoa mwenyewe unamuona ni mnene. Ulikuwa hujui kuna siku bunduki zitapigana. Kimbia naye hivyo hivyo na usimwache. Unaoa mtu ambaye hata kukimbia haweza. Anapumua hata hajaanza kwenda. Kubaliana, unamwambia kaniletee maji ya kunywa, nusu saa hajarudi. Japo kuna wengine wamefanya mazoezi ya mwili. Ni mnene lakini mwepesi kama karatasi. Anafanya mambo yake sha sha sha. Wewe unamwangalia binti yangu akija pale nyumbani. Linganisha aina ya miguu ulionao huko chini na mwili unaotakiwa kuwa nao huko juu. Mwingine miguu mikubwa huko chini, huko juu kama msumari, kichwa tu ndio kinaonekana. Amen. Mungu anakupenda. Jikubali vile ulivyo. Kuna watu hata wakila namna gani hawatanenepa kwa sababu wana mawazo mengi. Kuna mtu hata asipokula ananenepa tu kwa sababu ameshakubali maisha yawe hivyo. Usipambane sana kwenye haya maisha. Mnapigana mno, utapataje hela? Hata ulali utapataje hela? Wewe hujazaliwa na hela, ulizaliwa mtupu. Hebu kaa utulie mahali. Ufalme wa Mungu unajua kuwapa watu wake vitu vyao. Unapewa vitu halafu akili huna, vitapotea vyote. Tengeneza ufahamu wako kwanza, ili ukipata bilioni 5, 10, 20 unakuwa kawaida tu. Kuna mwingine ukimwona amefurahi sana ujue atakuwa na 10,000 mfukoni. Hanaga furaha yeye mpaka apate hela. Sasa furaha hainunuliwi na vitu. Chagua kuishi maisha ya furaha hata kama huna hela. Ucheki muda wote tu uko serious kama mvuta bangi. Umekaza tu kila mara. Hata kama umefunga, kwani kila aliyefunga lazima anune? Biblia inasema paka mafuta utabasamu ili Mungu ndipo akuone. Wewe ndio umekasirika, umeacha mdomo na udenda, macho yatoa tongotongo, umekuja na mayeboyebo makubwa kama yale ya zamani, ndio umetoka nao na unakuja kanisani na mayeboyebo makubwa. Mwingine jana nikamwona amekuja na mayeboyebo. Sasa huyu hivi huyu kweli atafanikiwa na akili yake hii ya kuvaa mayeboyebo siku za ibada? Yaani kuna mtu bado na akili ya kuvaa yeboyebo kwenye ibada eti.
Amina.
Hapo. Si unavaa yeboyebo unaenda wapi? Kanisani. Kwenye ufalme wa Mungu unaenda na yeboyebo. Hongera binti yangu, naona umenunua kama mkufu. Nunueni mwe mnavaa huto shingoni, na sio tu wa Waislamu, na ninyi ni twa kwenu, mwe mnavaa. Huna miwani, huna hereni, huna mkufu, huna pete, huna saa, huna rangi kwenye kucha. Yaani upo tu kama mwanaume na wewe ni mama. Mbona Sana. 2000 huna kweli na unasali kwa kikombata, hiyo si ni aibu? Na ninyi mnaonisikiliza, kumbukeni kupendeza ni sehemu ya kufungua milango ya mafanikio. Hakuna mtu atakaye kuhurumia kwa sababu umejiachaniza.
Amen.
Unaogopa kusuka kila siku za 500. Yaani mpaka sasa na leo za 500, mpaka wanaosuka wameshaelewa ni za 500. Na leo ni za 500. Mwisho unaona kesi ya nini bwana, ngoja nikanyoe. Unanyoa kama Pepe Kalle. Natoka sasa unapiga bonge la panki. Tunamuona mama yumo tu kama ile kwaya niliyoiona inaitwa kwaya, ni kwaya gani ile? Walionyoa panki wote. Acha nisiseme, wengine wataijua. Ndio naona amependeza, wamenyoa panki, wanaume panki, wa baba panki, vijana panki, wa kike panki, wa mama panki, wa bibi panki, wote. Mimi tunajua mapanki yanauzwa ni samaki. Sasa unakuta watu wamenyoa panki tena. Mungu akusaidie. Umasikini huwa tunauvuta wenyewe wakati mwingine. Unaulazimisha, njoo, njoo. Shuka moja kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa sita hujanunua shuka nyingine. Unalo moja tu. Umelifanya kama sare za shule. Kila siku moja. Bwana, una duka, una kampuni, una saruni, una kazi, lakini ununui shuka. Kwa nini ununui shuka? Hamna shuka ya pili. Wakubwa hivyo kabisa hamna shuka. Bwana akufungulie mlango upate shuka. Haleluya. Tukose jamani gari na pikipiki. Tunakosa hata samaki kweli. Mungu akubariki mama uliyeniletea samaki leo. Yaani umenifurahisha moyo mama yangu. Wamelileta bado niko naandika, niko darasa sasa. Nani sasa? Ni mama Faza. Nikamuuliza mke wangu, hivi mama tumuombee maombi gani? Sikukuuliza mke wangu hivyo. Roho yetu ikifurahi lazima tuulizane kule ndani tufanyeje? Sasa kila siku nakuja mchungaji, leo nimeshikwa na ugonjwa wa kuharisha. Tunaomba. Tunakutia na moyo. Kesho narudi bwana. Shalom baba. Shalom baba. Nasikia hapa hivi. Hapa hivi panauma. Panauma hapa. Ni nini? Tunakupaka mafuta panaachia. Unaenda tena. Kesho kutwa tena unarudi baba. Sikia jicho linawasha. Tangu juzi. Nilipotoka tu kwako lilikuwa linawasha. Halijaacha mpaka sasa hivi. Hadi linawasha. Hebu sogeza na mimi na mafuta linakaa vizuri. Kesho baba kidole hiki kinawasha hiki. Kinauma kabisa kidole hiki kinauma hiki. Tunakuombea tena. Siku nyingine unakuja baba, nimejikwaa. Hii kucha imetoka na yenyewe. Siji shetani anatafuta nini? Jamani, hivi wewe huwezi ukaona aibu kwamba huyu ninayemwendea na yeye ana mwili, ana tumbo, ana akili? Hebu fikiria wamama tutakuwa tunawaombea maombi gani kwa heshima waliotufanyia? Hivi unahisi tutakuwa tunaombaje? Huwezi kujua. Lakini utawaona tu wanaenda pia wanaenda. Lakini kuna baraka za mtu mmoja mmoja. Tuseme amina. Bwana asifiwe sana. Si useme amina nyingine. Tuko kwenye ufalme wa kuzaa. Kitambaa cha kufutia meza ya chakula ukifika, unafikiri kitambaa cha kupangusia maiti ndicho anafutia pale. Yaani mpaka unaona aibu kikihangaika kitambaa kinachofutia mahali pa kulia. Mungu hawezi kukubariki wala hawezi kuzalisha katika uchafu huo. Tuwe wasafi. Tufue nguo za ndani. Tufue na nguo za nje. Kuna watu siku ya kufua, yani ameshaitenga kila baada ya miezi mitatu. Kwa hiyo siku ya kufua ni kibarua kabisa ambacho inabidi aanzie saa 12 mpaka saa 2 jioni. Yuko anafua tu, maana yeye anavaaga tu anatupa pale. Anaweka pale. Kuna siku mpaka anapata dharura hana ya kuvaa, inabidi azoe ile ile yenye jasho tena. Inabidi apige perfume. Hata ukipiga perfume, yani uchafu wa mwanadamu ulivyo harufu yake, ukipiga perfume ni dakika hizi. Baada Dakika 5 harufu tunaanza kuisikia tena. Mtu huwa ananuka asipokuwa msafi. Sema amina hata kama hutaki. Jilazimishe nyingine moja. Bwana asifiwe sana. Uweke matumizi sahihi kulingana na kipato ulichonacho. Acha kujilazimisha. Usiishi maisha ya kujilazimisha. Ufalme wa Mungu unasema kwa kadiri ya kipimo cha imani, kila mtu aende hivyo. Nenda kwa kadiri ya kipimo ulichonacho. Usifike hotelini mwenzao kaagiza. Juzi tulienda kunywa chai na shemeji yangu mmoja huyu aliyekuja hapa katikati. Mimi nikafika naagiza supu ya ng'ombe na chapati. Mwenzangu akaagiza supu ya kuku. Sasa nikajiuliza huyu analipa yeye au ni mimi? Hivi yeye ndo analipa au ni mimi? Mbona naagiza supu ya kuku? Sio, umenielewa? Wewe umeenda na mtu usimwa. Biblia inasema unapoenda na mfalme, weka mkono wako kinywani, uzibe maneno yako, uangalie vizuri anavyofanya. Kuna mtu unaenda nao anambia tuchomee kitimoto. Hebu mimi nipe nusu. Na lenyewe sasa nusu tu. Mimi hebu niwekee kilo 2 na ndizi 15. Na anayelipa ni mwingine, na wewe unaenda nalo tena siku nyingine.